7 on I Miss You Show, where every feeling is real, memories are alive, and nothing is left unsaid. I'm your host, Nancy Anyango.
I'm Davis Misi hapa. This is I Miss You Show. Anasema kwamba mwanaume anapenda na mwanamke anaheshimu. Karibu kwenye Miss You Show. Tuko na mengi zaidi ya kuambia siku ya leo. Na nasi kutoka mwanzo hadi mwisho. Labda kabla tujaenda kwa topiki ya leo, nakubaliana hiyo kauli ya kwamba mwanamke anaheshimu mwanaume anapenda.
Kabisa, ni ukweli kabisa. Ni vizuri mwanamke aheshimu mwanaume wake.
Kwa hivyo hiyo ni ukweli kabisa.
Ni ukweli.
Na twende kwa topiki ya siku hii ya leo.
So today we want to discuss about silence, that is, no contact can make you heal or miss someone more. So maybe Davis tuambie mingi kuihusu.
Ah, hiyo nayo ni ukweli. No contact between you and your ex inaweza kufanya umiss ama pia inaweza kufanya uheal. Unaona? Tutaanza na hapo kwa kufanya uheal. Unajua mtu the more kama hamuongei, the more unamsahau.
Eh, ni kweli.
So sasa kama umeamua kuwa yeye hutaongea na yeye, umeamua kunyamaza, umeamua kutulia, na unajua akili pia inakuja na reset. Unajua akili ni kitu unaiset na una reset. Sasa ukiamua ku reset kuwa huyu mtu simtaki na ndio hivyo tumeachana na sitaki kuongea na yeye, umeamua kumblock kila mahali, sitaki hadi kuonana na yeye kila mahali, inakusaidia pia kuheal emotions na pia akili yako inarudi kusahau yule mtu rahisi kuliko kama unaongea na yeye kila siku ama unakutana na yeye kila wakati. Unajua mtu kama unataka kumsahau alafu mnakutana na yeye kila wakati, ukimwona unakumbuka.
Kweli.
Naam.
Lakini Davis, vile umesema eti niseme umecut off mtu, umeamua kumblock na itafika point yenye unaweza kuwa umemblock umpigi, lakini he or she still crosses your mind. Ni nini inaweza kuwa inasababisha hiyo tukio?
Labda unajua vitu unaweza kuwa unapita mahali uone vile vitu venye mlikuwa mkifanya pamoja. Kama mlikuwa ni umeenda maybe umeenda kutembea, alafu unakuta watu wana swim labda, alafu mlikuwa mkienda swimming pamoja. Kama mlikuwa mkienda hoteli pamoja, ama mlikuwa mkienda soko pamoja, alafu umekuta watu wanaenda soko pamoja, Wameshikana mikono na nyinyi mlikuwa mkifanya hivyo, inaanza kukuja kwa akili.
Unaanza kufikiria.
Sasa inabidi sasa unaanza, ulikuwa umeanza kuheal, lakini sasa unarudi tena nyuma, na hiyo pia inasababisha kwamba wakati mwingine unajua kuna vitu vingine hatuwezi kuviavoid. Kama kuna vitu mtu anafanya, mlikuwa mnafanya pamoja na ex wako, na sasa umekutana navyo, wewe hukuwa unatarajia vitu kama hizo. Sasa inabidi ukiona ukikumbuka, inabidi unakumbuka, lakini sasa unajifanya umesahau, lakini sasa kwa akili unakumbuka, Unaumia bado.
Unaumia bado.
Sasa unaumia bado, lakini inabidi tu unasema wacha, kwa sababu huyu mtu sasa nimeamua kuwa no contact baina yako wewe na yeye, inabidi tu sasa unabidi unabaki tu nayo kwa moyo, ama unajaribu kufanya activities pia. Ukifanya activities na akili, unajua akili na refresh na vitu unasahau. Naam.
Okay, hiyo tumepata kutoka kwa Davis. Saa kwa wasikilizaji wetu, watuambie ni nani wanaweza kuwa wana miss.
Na,
Ni kwa nini wanaweza kuwa wana miss hawa watu wao ama ex wao, and the last time walikuwa wameongea ama walikuwa na hiyo nini call ama conversation between them. Yeah.
Na pia labda utuambie ni kitu gani mtu, labda ni vipi, je, mtu anaweza kuwa kutoongea na mtu unaweza kufanya uheal ama unaweza kufanya
Lakini kwa upande wangu mi naona kucut off nini mtu ama cut off somebody, kukuwa na no contact inasaidia sana kwa kuheal than ukiwa bado unaongea na yeye na mliachana. Unaona, utakuwa una replay hizo memories na kwako niseme the moment mtakuwa mnaongea na yeye, kwako itakuwa ni kama bado mko pamoja ama mko pamoja, lakini kama mcut off hivyo tu kabisa, utakuwa umejua umeweka kwa mind, ah, is now a no go, a no go Zone. Sasa sitai tafuta, sitai ongea na yeye, like ni msahau tu kabisa, unaona? Alafu kuna moments zingine niseme like okay, bado mnaongea na amekupigia masaa za usiku. Ile matime mlikuwa mmezoea kuongea, unaona? Si kwako itakaa aje, bado mko pamoja.
Simu za usiku siku watu wapunguze.
Mi naona tu hiyo no contact inasaidia mtu kuheal, unasahau kila kitu, unamsahau, una move on haraka hadi unasahau past experience, unaona?
Kuna mtu amejaribu kufanya hivyo no contact baina yake na ex wake, lakini imeshindikana.
Huyo alikuwa, niseme aje, alikuwa too attached, ama ni hiyo ni mentality ameweka eti pengine kuna kitu inamfurahisha na huyu jamaa, sasa naye hataki kumsahau, hataki kuachana naye. Sasa ndio maana aliweka mimi sita delete namba yake, nitaishi tu kukuwa na namba yake, tuta view status. Unaona hapo kwa view status, pengine ataweka kitu yenye inakuumiza feelings, apost mtu na wewe hapo umejiweka eti mna view status, sitakuumiza hii. Hebu niambie kama itakuumiza.
So unajaribu kumaanisha tukiingia in love tusikuwe attached ama
Hufai kuwa attached, too attached, hiyo ni mbaya.
unajua ukiingia kwa mapenzi wengine tunaingia mzima mzima, hatutaki kwetu tumeingia mguu moja alafu mguu mwingine uko nje.
Yes, unaingia mzima, lakini unafaa uweke kwa mind eti kitu inaweza fanyika anytime, anywhere.
Oh, kwa hivyo unajaribu kumaanisha tusikuwe na more expectation tukiingia kwa relation zikuwe low.
Unafaa expectations zikuwe low. Okay, naweza advise watu kama youth ama watu wenye wako na hii age yetu waweke expectations low kwa relationship, wasiweke high juu hujui penye nini penye utafika na huu mtu wako, ama hujui penye nini niseme destiny itawapeleka.
Unajua kila mmoja akiingia kwa relationship anaingia na vitu zake.
Of course kila mtu akiingia kwa relationship aim inakuanga ifike wapi ndoa, unaona, na hujajua bado kitu fate imehold.
Lakini inaishia after 2 days. Ama ingine inaishia some 2 hours ama minutes.
Kuna yenye hata hours. Alafu kuna wale wenye walianzia tu kimchezo kimchezo wakafikia mahali na huwezi shindana na mtu hujui kitu, hujui vile huyu mtu wako.
Na pia kutoongea na mtu pia ex wako inaweza kufanya pia ile presence yako unataka yani tunasema ni kulipiza kisasi.
Kisasi ya.
Yani ile presence yako ile absence kweli yani I feel kuwa huyu mtu alikuwa important kweli kwa hii life yangu, lakini sasa hayuko. Yani unajaribu yani kumpeleka mpaka mwisho kabisa ili ajue kwamba ulikuwa important kwa hiyo life yake.
Hiyo ni show off, alafu hiyo ni niseme aje. Sijui vile naweza tu, sijui ni language naweza tumia kuinini, kuidescribe, lakini ni show off kwangu.
Naweza sema tu ni show off, lakini sidhani.
Ni kama show off, ni ka show off.
Pia unajua kuna wengine wanaweza kata nini mawasiliano. Kwa hiyo kwa sababu wako na kiburi. Unajua ukiingia kwa relationship
Ego. Ego, ego.
unasema simtext wala simpigii simu, yeye atanipigia simu.
Lakini mtu akikufuata nyuma ya curtain, unaumia.
Lakini ukiwa kando unaanza kusema unaanza ukiwa peke yako, unajua watu wengi wanaongea wakiwa watu wengi, mkiwa watu wengi unasema ah, huyo mimi siwezi mpigia simu, huyo mimi hadi akinitext sijibu.
Naongea
Lakini ukiwa peke yako, umekaa tu peke yako kwa room peke yako hivi, ukaanza kufikiria, unasema ah, wacha ni text liwe liwalo.
unakuwa tempted.
Lakini kule nje watu wanajua hao hadi hawaongei. Pia no contact inaweza kufanya pia usiheal, kwa sababu kama venye nimesema, unaweza sema kuwa wewe hutampigia simu, lakini zile events mlikuwa mkifanya pamoja ukutane nazo ghafla, unaona. Sasa kama ni kidonda kilikuwa kinapona kinarudi tena
Afresh.
afresh. Sasa
Sasa iko na both advantage na disadvantage.
kuna unaweza heal ama ukose kuheal, lakini no contact sana sana inasaidia kuheal.
Kuheal, mi naona hivyo.
Kuheal sana sana inasaidia kwa sababu unajua hamna ile mawasiliano sana, pia unasema una revenge, pia kuna ile kuweka self respect.
Hiyo ni muhimu sana
Unajua kama mtu mmeachana, kama mmeachana mmeachana.
kabisa. Na usiwahi kuwa na tamaa hiyo ya kurudiana na mtu mmeachana.
Mambo ya kuwa kwa sababu sasa ukianza kujipendekeza, kuanza kuongea na yeye, utaona uko desperate.
Ataona uko desperate.
Sasa ile self respect yako sasa Kwake yeye inaanza kuluza, anaona huyu hadi hana mahali kwenye anaweza enda, unaona, wacha tu nifanye, utakubali tu.
Acha nifanye hivi, atakubali.
Kwa hivyo no contact inaweza saidia kuheal zaidi kuliko pia kukurejesha nyuma, kukutonesha kidonda zaidi. Labda niko na swali nataka nikuulize kabla tumalize, maana naona muda umeanza kuisha. Sijui nitaiwekaje, lakini hii inahusiana na wanawake.
Uliza swali, uliza swali.
Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa msichana akazaa na mwanaume, alafu ule mwanaume akamwacha na mtoto, unaona, akawa hashughulikia hadi mtoto. Sasa yule mwanamke baadaye akapatana tena na mwanaume mwingine mwenye alikuwa tayari kumpenda yeye na mtoto wake, lakini shida inatokea hapa. Huyu mwanamke anasema kuna mwanaume mwingine ambaye anampenda zaidi kushinda huyo ambaye alimkubali wakati ako kwa shida.
Nimekuelewa.
Wewe kama wewe, tuseme huyu mwanamke anatafuta nini kwa sababu ama ni vipi unaweza mshauri mwanamke kama huyu?
Kwanza kabisa naweza sema tu mwanamke hana msimamo dhabiti. Ajui anataka nini na ajui anataka nani.
Mhm.
Alafu ushauri naweza mpea ni kuwa ni vizuri tu angekubali mtu mwenye alikuja kwake wa kwanza. Though pia hapo pia kuna kunini kufanya maamuzi.
Mhm.
Akiamua ni huyu wa pili sawa, achana na wa kwanza na ni vizuri amwambie ukweli yeye hampendi. Na akiamua ni ule wa kwanza, aende na huyo wa kwanza.
Mhm.
Lakini ni vizuri mwanaume kupenda mwanamke, si mwanamke kupenda mwanaume. Sijui kama unanielewa.
Hapo naelewa, lakini sasa kuna mahali umesema kwamba hana msimamo dhabiti.
Hana msimamo dhabiti.
Mbona hana msimamo dhabiti?
Juu yeye anaona tayari anapendwa na watu wawili na pia niseme anaona pia yule baba wa mtoto wake.
Mhm. Mhm.
Pengine yeye ndiye inamfanya asikuwe na msimamo. Labda anafikiria ule anaweza kuwa atarudi.
Mhm. Na pia kuna huyu ambaye mwenye ameenda. Sana sana tunasema wanawake wanapenda na feelings. Mwanaume yeye akiona ashapenda.
Ni ukweli.
Akiona sasa tuseme labda huyu mwanamke hana feelings na yule mwanaume ambaye ako naye, ambaye alimpenda wakati ako kwa shida, lakini ako na feelings na huyu mwanaume mwingine ambaye sasa amekuja ametaka kuharibu ndoa.
Pengine ameona pengine kuna kitu aliona ule mwingine mwenye alimpenda akiwa kwa shida ana like ameona quality zingine yenye ule hana kwa huyu, na pengine hajachukua time yake ama muda kumjua vizuri, unaona.
Mm. Mm.
Ama naweza isema hivi, pengine huyu mwingine ako na pesa, ule hana.
Kwa hivyo huyu mwanamke ako na tamaa.
Ni tamaa na ni kukosa msimamo dhabiti, alafu ingine ni hiyo kukosa hisia za ule mwingine pia inaweza sababisha. Yeah.
Hapo kwenye umesema
Mwanamke hupenda na hisia kweli.
hapo ni hadi mimi naunga mkono, lakini sasa wakati sasa akiwa anaongea, kuna mmoja akasema wanawake hawajui nini wanatafuta kwa mwanaume.
Uongo. Mi naipinga.
Mbona unaipinga na huyu amedhihirisha kwamba ametolewa kwa shida.
Mi napinga. Unaona, huyo ni huyo, si wanawake wote. Si wanawake.
Sijasema wote.
Sasa umesema wanawake wajui, lakini mi nikaipinga juu mimi najijua.
Mm. Oh, wewe uko na msimamo.
Mi najijua kama mwanamke, mi najijua. Na nikitaka mtu najua nataka nini.
Mm.
Niko na msimamo yangu.
Kwa hivyo huyu hana msimamo.
Hana msimamo.
Ah,
Ama naogopa pengine ku move on.
kumove on. Lakini
Si ni kama ile kuachwa akiwa na mtoto na ameachwa na jukumu. Si unaona, hiyo ni kama heartbreak, aliachiwa. Na
so akaamua kwenda kuheal, hakuheal, akaamua kumove on haraka bila kuangalia chenye alikuwa anatafuta.
hadi si kumove on, alikuwa na heal na huyo jamaa wa kwanza. Sasa unaona, hiyo ni kama kuheal, alikuwa anataka kuheal, akaheal na mtu. Kuna watu wenye hufanya hivyo.
Naam, hiyo basi ni kauli yake, sio yangu.
Ndio maana nakwambia mwanaume ukianza, kama unajisikia kuanzisha familia, anzisha yako, usiingilie familia ya mtu ambayo imeanza.
Lakini ukumbuke ni kauli. Ukumbuke ni kauli kulingana na story ameleta.
Sasa unajua unaweza patana na huyo unasema huyu ni mzuri, kumbe pia yeye amekuja ili kwako alafu move on.
Ni kweli.
Si unaona sasa atakuwa amekuacha. Unajua mwanaume akiamua kuanzisha familia alafu baadaye mtu akuje, huyo mwanamke atoke, unajua umerudishwa tena zero. Unajua kurudishwa zero inakuwa mbaya sana.
Lakini kulingana na wanaume sinaona tu ni heartbreak si big deal kwenu ama ni aje?
Kuna zingine inabidi unaanza ukitembea ukilia peke yako na kuongea peke yako.
Lakini naona tu si sana, mliangi sana nyinyi wanawake.
Au unajua mwanaume, lakini sio wote.
Eh,
Sio wote wako na roho zile ngumu. Kuna wanaume kidogo hivi ukifanyiwa kitu kidogo hivi akiachwa naanza kumsikia oh, na complain, oh, mara nataka kujiua. Tafadhali kama umeachwa
achika.
unaheal kwanza.
Achika unaheal
Tulia, usikue usiropokwe eti kwanza kutafuta tafuta eti unasema unaenda kusettle na kuheal na mtu mwingine.
kabisa.
Huyo maybe pia yeye amekuja kuheal kwako alafu baadaye move on. Kwa hivyo mtaachana hapo, kidonda kinazidi kukua donda sugu. Kwa hivyo ukiamua kuingia kwa mahusiano pia angalia ni wapi unaingia. Ndio maana nakwambia mwanaume, kama umeamua, kama unajisikia kuanzisha familia, anzisha yako from one. Usiingilie yenye imeanzia 3 ama 2. Anzisha yako.
Yeah, na vile amesema no contact haiwezi fanya mtu amiss mtu sana, lakini pia inaweza fanya mtu amiss mtu. Lakini ni vizuri ukose kukuwa na namba ya ex wako ama udelete tu ili uprotect your peace and your heart, usije ukaumia tena.
Lakini kuna maex wengine ni wazuri, huwezi delete. Wanakuokolea. Unajua huko kuna familia zingine zinalelewa na maex. Ex umekwama unasema huyu ex, huyu anaweza nisaidia, unampigia tu wazi unamwambia
Ni kweli, lakini wakijua wao pia pengine aliona huyu mtu mwenye alikuwa naye alikuwa wa maana by the way. Eh, kama alikuwa maybe ni yeye aliamua kutoka, si ndio? Na mtu mwenye alikuwa naye hajaamua kutoka. Huyu alikuwa real na yeye hakuwa real. Sasa ndio maana anaweza amua kuto cut off mtu, unaona?
Naam.
Yeah.
Hiyo ni kauli yake pia. Mimi nimeongea na kufikia sasa basi tumefika mwisho kwa sababu muda hauko nasi. Tumeanza kukula muda wa wenyewe ambao wanangojea ngojea hapa ili pia nao waende hewani. Mi nimekuwa wako Davis Hamisi, na wakati wote nitakwambia kwamba kauli yangu itabaki pale pale kwa mwanaume. Ukiamua kuanzisha familia usiingilie familia ya mwingine, anzisha yako, kwa sababu huwezi jua mwenye amekuja ako na madhumuni gani, anaweza kuwa anapita ama anarudi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kauli yangu ya siku. Nitabaki kuwa Davis Hamisi.
Na Nancy Anyango, tukutane siku juma lijalo, siku kama huu, wakati kama huu.
Naam,